Na mtazamaji wa Wisports Updates, taarifa mbalimbali zinaendelea kujili na jukumu letu sisi kubwa ni kukuhabarisha katika kila kile ambacho kinajiri. Wewe unakuwa hukifahamu, basi sisi tupo kwa ajili ya kazi hiyo, kuhakikisha kwamba unapata taarifa, maarifa pamoja na ripoti mbalimbali ambazo zinakuwa zimejili. Siku ya jana, michuano mikubwa barani Afrika na duniani kwa mara ya kwanza ikiwa imefanyika katika bara la Afrika ilizinduliwa hapa Tanzania kwa maana ya AFL, African Football League. Lakini kitu pekee ambacho Simba Sports wamefanikiwa kuondoka nacho ni tuzo ya mashabiki bora. Tuko na Pasi Milioni akiwa ni miongoni mwa watu ambao walichagiza mwanzo mwisho mpaka pale ambapo walihakikisha wanatoka sare dhidi ya klabu kubwa barani Afrika, na wazungumzia Al Ahly. Tupate kusikia maoni yake mara baada ya kupokea tuzo hiyo, ameipokea kwa namna gani? Je, walistahili? Karibu.
Yote kwa kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha ndugu yangu, tumekutana, niko pande za Grant Care Tanzania Limited nikiwa kama balozi wa Grant. Kwa kweli nimefarijika sana, nimefarijika sana. Tuliopewa sisi tuzo, kwa kweli mimi nimefarijika na nimejiona kama furaha moja kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa, nikiwa kama miongoni mwa mashabiki, mzee wa mipasi milioni, pasi mia mia. Kwa kweli nimefarijika sana, nimeenjoy sana, na nikiangalia mwenendo mzima wa timu yangu ya Simba Sports, kwa kweli na hichi kwa sisi mashabiki tumetekeleza yale yaliyokuwa yakihitajika, na unajua shabiki ni mchezaji wa 12 wanavyosema. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu tumefanikiwa. Kwa sisi mashabiki tumefanikiwa, na hata walikuwa wakiangalia mashindano Africa Football League, kuna tangazo kubwa likipita kwenye screen, nilikuwepo na mimi mmoja wapo katika mashabiki ambao nilikuwa naiongelea vizuri timu yangu Simba Sokoko, Simba Nyatiko. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimeona kabisa hata wale Wydad ndio tuliwazoea wao kwamba ndio walikuwa wanasikika sana kwamba ndio mashabiki wao wako bora. Tena hapa hapa ndani ya nchini kwetu hapa hapa watu walikuwa wanatubeza sisi kwamba hatuwezi kushangilia ile sawa sawa. Lakini Mungu si Asumani, watu kawaonyesha kwamba sisi Simba ile yetu ile ya kulete kulete tumeiweza mwanzo mwisho kushangilia juu yetu, na hata jinsi tunavyoandaa mambo yetu ile ya hamasa, tunakwenda kule tunatoka na yule na kispika chetu. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kispika kimezaa, kispika kimefanikiwa. Kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi mno, nimefurahi mno mzee wa mipasi milioni ndugu yangu.
Matunda ya kispika yameonekana na yameitika barani Afrika. Kimejulikana kispika, hata kama sio kwa namna hiyo, lakini kupitia tuzo kimejulikana kwamba hamasa zinafanyika kwa namna gani nchini kwetu Tanzania. Lakini inaweka katika hali gani ikiwa Simba imekuwa na mivutano na migongano mingi mara baada ya kupigwa tano, lakini kutoa sare dhidi ya Nyamungo? Mambo mengi sana yanasikika kwa upande wenu mashabiki, mkisema wachezaji wajitume, wanakabia macho, huku mkiulaumu uongozi. Inaweka katika hali gani tuzo hii?
Tunzo itabaki kuwa pale pale. Ukiwa shabiki kazi yako ni kuisupport timu na unataka timu ichangamke, na ndio maana mimi bado naendelea kusimamia msimamo wangu ule ule kwamba mimi sioni sababu kwamba eti nikae ni mlaumu kiongozi wakati wao wanatimiza majukumu yao. Mimi na pale pale na target yangu iko pale pale kwa wale wanaocheza, sababu sisi tunashangilia, wao wanacheza pale kwenye pitch. Kwa hiyo wale wanaocheza kwenye pitch, mpira kila mtu anauona mpira umebadilika sasa hivi. Unajua mimi kama Tomaso ni mtu ambaye nasadiki kwa kitu ambacho nachokiona. Mimi naona kabisa pale uwanjani, fullback ule pale, sentafu ule pale, siyo kiungo ule pale, nawaona wote wachezaji wao. Na wachezaji wangu mimi wote nawajua. Wakiamua kujituma hakuna timu yote Afrika Mashariki na Kati itatusumbua wala katika Afrika. Lakini kwa mfano kama utakiangalia yale mambo ya kutegeana, wako slow, hawachangamki muda wote, wagongane ile kisasa. Mimi nataka wagongane ile kisasa, wachangamke, wakimbizane, hakuna timu yote ya kutuzuia. Kwa hiyo mimi siwezi nikabezi kwa kila mtu ujue na mtazamo wake, na kwenye maoni mtu huzuii kuongea kile uongee kile, lakini yote kwa yote, kwa vile sisi Simba ni nguvu moja, basi tupambanie timu yetu, tuisupport timu yetu, na ndo kazi yetu kubwa sana sisi mashabiki kakaangu.
Simba inayojituma inafahamika na kile ambacho huwa inawapa ni burudani ninyi washabiki na wanachama wa Simba Sports. Tatizo unahisi liko wapi mpaka kupelekea kuona kwamba timu yako wachezaji hawajitumi? Yaani kule unakokutamani wewe ukuone haukuoni kabisa.
Ni wao wenyewe tu, kwa sababu wao ndio wa kutupa sisi point na wao wenyewe ndio wa kutufelisha sisi. Sisi kazi yetu kama unavyotuona tuko majukwani kote, ilipo timu tunakwenda, tunasupport timu yetu mikoani kote, tunakwenda kwa gharama zetu wenyewe.
Tunaipambania timu yetu ishinde, wote tunakuaga wote kitu kimoja, tuko mikoani kokote tuko pamoja, Simba Sports mashabiki wetu sisi wote tulivyo. Kwa hiyo haya mengine tunawachaga wao kwenye pitch. Sasa wale kwenye pitch wao wenyewe wakishikamana wao ndio hivyo, hakuna tatizo lingine lolote, ni wao wenyewe tu kwenye pitch pale. Wakijiweka sawa sawa, basi inshallah tutafanikiwa, mimi na imani hapo. Na wao wenyewe wakae waelewe kwamba sisi tupo nyuma yao, kwa hiyo wao wasituangushe, wapambane. Inshallah mimi na imani tutafanikiwa.
Kuna namna yote inakupa maumivu kuona hali ya kikosi ipo vile ambavyo wewe hauhitaji kiwe?
Mimi mara nyingi yoyote anayepangwa mimi ni mchezaji wangu, yoyote anayepangwa mimi ni mchezaji wangu. Nachotaka apambanie logo yetu ya Simba Sports. Ajitume, ajue kabisa sisi tunaumia tukipata matokeo mabovu, japo mpira kweli una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Unaangalia sababu mchezo wa mpira unauona kabisa ule pale huko uwanjani, tunauona hadharani. Mchezaji akicheza chini ya kiwango tunamuona. Hata kama atakwepa akitaka kufunga unamuona kabisa hapa kweli uwezo wa kufunga nao. Akifinya wakati sema kufunga upo uwezekano tunaona, sio kwamba hatuna macho ya kuona, tunaona. Ni wao wenyewe tu kama wakijituma sawa sawa, na yote atakayepangwa sisi ni mchezaji wetu. Aliyesajiliwa ndani ya Simba ni mchezaji wetu. Kwa hiyo mimi siwezi kubagua mchezaji huu wala mchezaji yule. Yote anayepangwa mimi ni mchezaji wangu, lazima nimsupport. Kwa hiyo yeye mwenyewe tuelewe kwamba sisi wana Simba tunahitaji kitu cha aina gani kakangu.
Kelele hizi zinazopigwa na mashabiki zipo kwenye wakati sahihi au ni zinaharakia katika kipindi cha mpito?
Unaangalia. Unajua hapa hapa mchezo wa mbwa mara nyingi unanyoka wa moto moto. Kwa hiyo hapa hapa tunaelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo lazima mtu uongee, watu wapambane, klabu bingwa hiyo hapo ishafika tarehe 20 na kitu hiyo. Kwa hiyo ukiachia hii ndio matokeo ya klabu bingwa tutaenda kuzalilika. Lakini kama tukianza watu kuwastua mapema, wakae wenyewe waelewe, kila mtu ajue wajibu wake. Wachezaji wajue wajibu wao, technical bench lijue wajibu wao na viongozi wajue wajibu wao. Hicho ndio tunachokihitaji. Kama mimi mwenyewe binafsi nahitaji vitu kama hivyo. Yaani kila mtu afanye wajibu wake uliomweka ndani ya Simba Sports. Hakuna kelele za aina yote zitakazotokea ndugu yangu.
Ahmed Ally, Mheshimiwa Kispika, kiongozi namba 1 wa hamasa ndani ya Simba Sports Club, amekuwa ni mtu ambaye ana namna tofauti ya kuwatia nguvu pale ambapo timu inakuwa haipati matokeo. Una lipi la kumwambia ikiwa tuzo ipo Msimbazi?
Kwanza nampongeza sana Ahmed Ally katika watu tuliopata tunzo, yeye ndo chachu ya kupata tunzo. Ahmed Ally anajua jinsi ya kuibrand Simba Sports. Kokote anakwenda, Uswahilini anakwenda kuibrand Simba yetu Sports. Sijui tuambie kwenye bahari unaona, ulituona tuko Coco Beach kule, kwenye masoko masoko ulituona, tushakwenda mpaka kutoa damu tukiwa na Ahmed Ally. Yaani Ahmed Ally kwa kweli bwana, mimi nafikiri tu nimepangwa Mungu, Mungu mwenyewe ameamua kutupa Ahmed Ally. Tulikuwa na wasemaji wengi ndani ya Simba Sports, lakini hata siku moja hakukuwa labda tuseme kwamba tutapata zawadi kama hii. Kwa hiyo amekuja na upepo mzuri, zawadi tuliopata hii hapa, mimi ninaona ni heshima tosha kwa Ahmed Ally. Kwa kweli nampongeza sana Ahmed Ally, na nina imani bila Ahmed Ally zawadi tusingepata. Kwa hiyo mimi Ahmed Ally nampa big up, nampa big up, nampa kongole Ahmed Ally kwa kweli, juhudi zake, maarifa yake kutuleta sisi mashabiki katika hali ya umoja. Umoja wetu umeletwa na Ahmed Ally. Hana ubaguzi wa aina yoyote. Ahmed Ally hata ukimpigia simu dakika yote, bwana njoo hapa, anakuja. Kuna tawi ili watu wanataka waulize maswali mawili tatu, anakuja. Abagui hata kwenye matope Ahmed Ally anakanyaga, yuko tayari hata atembee pekupeku akavuke mtaro ili mradi aende akakutane na wana Simba akawaelezee kitu cha Simba, tunaelekea wapi, tunakwenda wapi. Kwa kweli Ahmed Ally kama Ahmed Ally, mimi nampa big up, nampa big up Ahmed Ally. Kwa kweli cha kumpa sina, bali namwombea kwa Mungu aendelee kuishi miaka mingi na heri duniani, kusudi wana Simba tuendelee kukaa katika kumbukumbu. Manake hapa ishakaa katika kumbukumbu ya kizazi hadi kizazi. Africa Football League ndio mashindano tumeanza Tanzania, tumezindua Tanzania. Nafikiri mwenyewe uliona ule uwanja kwa mara ya kwanza wamekuja marais zaidi ya 30 na kitu wa vyama mbalimbali vya soka, sekta mbalimbali. Kwa kweli sina cha kumpa bali ni kumwombea tu kwa Mungu wetu kakaangu.
Kwa kumalizia, huo una slogan ya kusema Simba sio kuku wala Simba hanyatiwi, lakini Simba huyu wa sasa hivi unavyomuona, unaona akinyatiwa. Tarehe 25 tayari imeshafika, ASEC Mimosas ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Simba anaanzia uwanja wa nyumbani.
Hapana, mnyama Simba katika asilimia 100, asilimia 75 huwa anapata tabu sana, anajipapatua papatua, afu zile 25 ndo anakuwa na win. Kwa hiyo tunakokwendea mnyama Simba anakwenda kuwin. Na Simba hafi mara tatu. Kwa hiyo tumejipanga, tunajielewa, Wana Simba wote, kila mwana Simba ana hamu na mashindano ya kimataifa. Sisi ndio mashindano yetu. Hatujaanza leo, hatujaanza juzi, hatujakurupuka, tunaeleweka katika vilabu 8 Afrika inajulikana. Kwa hiyo mimi sana sana nachojua kabisa kwenye tarehe 24 25 tukianza hamasa, kama tukianza nini wana Simba, tukisikia habari ya tiketi tujitokeze kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, tukajaze pale Lupaso kama kawaida yetu. Sisi wana Simba, Simba kwanza, mengine yanafuata. Kwa hiyo hicho ndo tunachoambia wana Simba, na nina imani Simba hii ninavyoiona hiyo, huyo ASEC ajipange kisawasawa. Kwa hiyo nachokiomba tu kila mtu atimize wajibu wake, kila tawi lifanye wajibu wake kwa dua, kwa sala, kila mtu yani atimize ule wajibu wake. Kwa hiyo nina imani tutafika mbali pasi na shaka aina yote kaka.
Mimi nikushukuru sana, unaweza ukawaaga sasa wana Msimbazi na wanachama na wadau wa soka.
Mimi nachoambia tu wadau wa soka, mzee wa mipasi milioni, sina pressure aina yote, niko fire, niko moto. Nachoambia nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, kitu kikubwa sana ni dua na sala. Nyakati tulizozipitia tunazijua wenyewe wana Simba. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujipanga sasa. Kwa hiyo na imani tutafanya mambo makubwa katika mwaka huu kutokana na juhudi zetu na umoja wetu wana Simba. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na imani tutafika mbali sana. Kichwa cha nyoka akibebi mzigo, na kwale ya mwezi njio kwa tusio na pressure na yote kakaangu.